Himma kuinua umma, kusoma wajitahidi.
Ya, unajua kimsingi tunapozungumzia habari ya utu tunazungumzia habari ya usawa, habari ya haki, habari ya huruma, habari ya heshima. Kama utavunja heshima ya mtu umevunja utu wake. Ili mtu awe kamili lazima aheshimike. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anatambua thamani ya utu wa watu wanaowaongoza. Kwamba unajiuliza kwamba mimi ni binadamu nastahili kitu kilicho bora. Je, haya maji wanayokunywa wenzangu ni sawa kwao? Mimi ni binadamu nastahili kitu bora. Hivi mtu akikosa huduma ya afya, anapopata matatizo ya kiafya, mtu huyu msaada wake utakuwa wapi? Kuyafikiria haya yote na kuyachukulia hatua ndiyo utu. Ukiwahurumia watu leo wanabaki na ile huruma yako kwa muda mrefu sana. Ukiwasamehe watu leo wanabaki na ile msamaha wako kwa muda mrefu sana. Ukiwapa maji wenye kiu leo watabaki na historia kwamba kiu yetu ilikatwa na fulani muda fulani. Utu unabaki kuwa ni akiba kwa watu. Akiba hii inaweza ikawa ni katika umma, lakini akiba hii pia inaweza ikawa baada ya wewe kuwa umeondoka katika maisha yako ya uhai. Kwa sababu kufa kupo, siku utakapofufuliwa wewe katika amali zako njema ni pamoja na utu uliowatendea watu. Utu wetu kwa watu unabainika kwenye kauli zetu na matendo yetu. Wewe ni askari, amekuja mtu ametuhumiwa, ameletwa polisi, amekamatwa. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Mwekee utaratibu wake aone haki yake kupata ile dhamana atoke. Kwa sababu huyu umemkamata sokoni, ana mke, ana watoto, ana wajomba, ana mashangazi, ana biashara, ana kazi. Umemkamata akiwa barabarani. Kule alikotoka asubuhi alikoacha mke na mtoto, hamna anayejua kama mtu huyu yuko polisi. Ukimlaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, unazua taharuki kwenye familia. Kwa hiyo ile haki ya kisheria ya mtu kupewa dhamana lazima uisimamie, ndio utu. Kwamba huyu anatuhumiwa kwa uhalifu, lakini kwa mujibu wa sheria ana haki ya dhamana. Utu wangu kwake ni kuhakikisha anapata dhamana ili akasimamie haki zake za kisheria, ili atakapopelekwa mahakamani awe na nguvu za kutosha kusimama kujibu tuhuma zake. Tunaletewa kesi na tuhuma za watu mbalimbali. Kabla hatujasema, hatujatamka juu ya watu wao, tujipe nafasi ya kujua ukweli wa mambo. Kiongozi ukiibuka na tuhuma, ukiibuka na kashfa, ukaisema mbele za watu juu ya mtu ambaye hujampa nafasi ya kumsikiliza, hujampa nafasi ya kuchunguza jambo lake, umemnyima haki yake ya utu. Maana si kila anayetuhumiwa anahusika na tuhuma yake. Msipokuwa makini katika namna ya kuenenda na tuhuma, mnaweza mkavunja heshima ya mtu ambaye hahusiki na tuhuma, kwa sababu dhana ina damage utu wa mtu. Lakini asilimia kubwa ya viongozi tumejawa na jeuri. Tumejawa na jeuri sana. Tunaamini kwa kuwa wewe ni kiongozi basi wewe uko juu ya kila kitu. Lakini kuna mwanafalsafa mmoja anasema, arrogance can take you high like feather, but it will one day take you down like a coconut. Jeuri itakupeleka juu kama manyoya, lakini ipo siku itakushusha chini kama nazi. Kwa si jeuri bwana, unapaa tu, nakupeleka tu. Si unyoya unapalishwa na upepo wote, utafika popote unapotaka kwa jeuri yako. Lakini hiyo jeuri usiamini, ipo siku itakushusha chini kama nini? Kama nazi. Nazi ikishuka inashuka na kupasuka. Sasa nataka nisisitize tu kwamba na sisi viongozi tunalo jukumu la msingi sana kulinda utu wa watu, kulinda heshima za watu, na tujivike hisia za watu. Mtu anakuja mezani kwako anakuambia nimedhulumiwa kiwanja changu, walionidhulumu ni matajiri, mimi nimedhulumiwa kwa sababu sina pesa. Vaa uhusika uone, ungekuwa wewe huna pesa na umedhulumiwa na matajiri, hali yako ingekuwaje? Hatua utakazozichukua, huo ndio utu. Wewe ni nesi, uko hospitalini, kaja mtu kaletwa na wasamaria wema, hana ndugu, hana jirani, hana nani. Analetwa hospitalini pale, unasema mimi siwezi kumpokea mpaka awe na pesa. Put yourself in his shoe. Wewe vaa viatu vyake. Ungekuwa wewe umeokotwa huko wapi, labda Igalagalilo huko au wapi, umeletwa kwenye hospitali, huna ndugu, huna mjomba, kisha watu wanakukataa kukupa huduma kwa sababu huna pesa, ungejisikiaje? Kwa hiyo cha kusema ndugu zangu, utu ni akiba, na ni akiba kipindi ambacho tutakuwa hatuna kingine isipokuwa hicho. The more you invest is the more you will harvest. Kwa hiyo haijalishi unapigwa miba mingapi, wewe wekeza. Kama ni katika dini wekeza, kama ni katika taaluma yako wekeza, kama ni katika kazi wekeza. Mwisho wa siku wewe ukifanikiwa utasema haya ni matunda ya uwekezaji wangu, na utakuwa na reference ya namna ulivyoanza tangu mwanzo. Lakini wale wasiokujua wataamini huko pale kwa bahati mbaya, umependelewa, kulikuwa na hivi na vile. Watu hawazijui tabu hizo, lakini wewe unazijua. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu vijana na umma kwamba tunalo jukumu la msingi la kuendelea kuwatetea watu wema. Na mimi niseme asilimia kubwa ya mafanikio yangu yanatokana na jukumu langu nililofanya katika kuwatendea wema watu wengine. Kuna wakati unafanikiwa unajiuliza hata imekuwaje nikapata.
Hata imekuwaje nikafikiwa mimi, hata imekuwaje. Lakini ukirudi nyuma sema, oh, yawezekana Mwenyezi Mungu ananilipa kulingana na mengi ambayo niliyafanya bila kutafuta ujira. Lazima uweke dhamira ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na wale unaowatumikia. Basi.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.